Pale Afu linanionyesha taira linapoweka linanipakia kwenye tekesi yako, linanipeleka mjini kama ni benki, nanirudisha ndani, nafanya shughuli zote, halafu na usiku mambo fulani linaniunganishia kwa sana tu.
Limama hilo.
Nikasema hii ndio boy house ya kweli kweli, yaani mambo pale. Akasema atanijengea hata hii nyumba kule kule naita pande gani kule kwenye bahari bahari huku. Yaani we wacha yule mama, yani mimi pale nimefika pale, kama ni utajiri mimi nitaupata mwaka huu. Mtakimbiza, mtachoka. Hivi nikasema ngoja tu ni sasa njoo bana, sasa niko sijamaliza mimi story. We mimi eh? Yaani magari mengi, yani nashindwa hata kupisha, yaani kuvuka mpaka wakushike. Mama huyo nakazaa, nikasema we nina mke wangu, akasema
Sipendi kuzungumza Kiingereza, tuonekana kama nina majivuno.
Alafu utaonekana unaringa.
Wewe naye mpana.
Mimi kashemegi kako kabupe wewe.
Kwa sababu katika first relations is can high, we can do that now. But awfully this is only the all of you for I just life in the high. But in all the ashes and just. Yes, I know that what do now because I'm not in the office. Yeah. Nataka nitumie milioni 16 kwa ajili ya mwanangu tu ya garden pamoja na choo kwa sababu yake peke yake, sababu nataka nitengeneze nyumba yenye mfano wa mwezi nini. Yes, I know that. Na nyumba ina mwanga kama solar power. Yeah.
Siwezi nikavaa kamata. Una nguo mzuri.
Asa nguo zote tatu hizi unanirudishia.
Hauna nguo mzuri.
Nguo nzuri gani zingine hizi zipo hizi?
Ah, hizo malonya sana. Hizi hapa ndo kali lakini sio pigo zangu.
Sio pigo zako au sio? Kwa hiyo mimi sijui kuchagua nguo kule ninapoenda kuchagua.
Kwani nimekwambia wewe hujui kuchagua?
Oya, chukua nguo hiyo.
Sasa unalazimisha wakati mimi
sasa usiniforce mimi, wewe umeniweka muda. Mimi muda wote unavaa nguo unanirudishia tu hii, manake nini?
Kwani hata dukani mtu si unajaribisha kama
muda bwana, muda mimi sina muda wa kuchezea.
Basi nisamee mwanangu, mimi fulani.
Nikusamee, nipe hela sabuni nikafue hiyo. Mimi niondoke na kwapa lako. Unirudishie mimi? Hii wewe dundu nini?
biashara
Unanuka kishenzi. Mimi siwezi kuondoka na nguo hii.
Sasa mimi siwezi nikanunua, siwezi.
Unasemaje? Tena hata hii hapa hii ulivaa pia hii yote.
Wewe vipi mimi utaniovaishaje mifulana tu wewe? Mifulana siipenda.
Oya mimi nitakuwa unasikia kunaona masela pale wale.
Sasa waambie mimi nimefanya nini?
Unaona masela wale kule kwenye banda kule na wengine hapa. Watakugombania kama mpira wa kona, nakwambia kabisa.
Tatizo nini?
Tatizo nitachukua msimu.
Mimi leo nimekuja hapa, sijaja na maneno mengine, nimeleta barua.
Barua hiyo ya nini? Umekuja kuomba kazi? Kuna kiwanda hapa?
Naviona matofali nikajua pengine umefungua kiwanda. Rahasha. Ila mimi ndugu yangu hapa kwako nimeona jiko.
Hapa jiko langu ni moja tu. Jiko hilo ndo tunatumia kubandika chai, ubwabwa, kupikia ugali, kubandika maharage na jioni tunaweka maji ya moto.
Kwa nini uvunje maandiko?
Napinga maandiko kivipi? Wakati mimi tayari yule alishakuwa mke wangu.
Mke wako kaka Sambala, mke wako kawa nani?
Kwenye hiyo barua mmeweka bei gani?
Sisi humu tumeweka laki.
Nyingi.
Ah, chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Kaja leo leo mahali.
Milioni 5.
We. 5.
Wewe mimi si rafiki yako? Sasa nataka milioni 5 nipigie debe toke milioni 5. Unatoa.
Naomba barua.
Nipigie debe toke milioni 5.
Kulalamika kwa mimi wewe hapa kuhusu.
Nikakwambia au tukakushauri mtu akiwa anakuhusu kama hivyo, mpe talaka, hakupendi.
Ili nimuone mbaya wangu. Sishakuona tayari, nirudishie.
Unaona
Mama Clarkson. Kwa hiyo bwana unataka kunitisha eh? Eti bwana Mzome, unataka kunitisha si ndio? Sasa Mzome, katika maisha yako labda ulipoishi huko kwenu huko Vikumbulu, ushawahi kulogwa? Bado eh? La huku kutoka toka vipele hivi katika mwili, Bado eh? Majipu kwenye nyayo kama za Cristiano Ronaldo bado eh? Sasa niangalie mimi nitakufanya nini wewe?
Sawa.
Unaitikia tukile slice sawa?
Mganga mkali sana huyu.
Huyu umemtoa wapi mganga?
Baba, ili jini nitakalolitoa hapo kukugomboa itakuwa milioni 6. Mheshimiwa
Mwinzi wa Jangwani.
Wewe umeniambia unafanya kazi TRA, hii ndio TRA.
Sasa hapa si afisa mapato.
Akili nyingi pale tushamweka pembeni. Wale wengine tushaweka pembeni. Wengine vishuka wale tumeweka pembeni. Baba, nafasi yako nyeupe, yani kila kitu cha kwako.
Wewe twende, ataniua.
Angalieni viwanja mvonileta. Mmenikodia ndege mimi. Angalieni viwanja hivi kweli. Viwanja vya mpira hivi. Unapo organization of good 10 plus lazima uzingatie. Kwa mfano, sisi tunaenda sana haja kubwa chooni na mapolini polini, tunajenga stamina. Kwamba tunapokwenda kule lazima ufanye nini? Uweke hii. Kwa hiyo hii unamaliza shida zako, unapata functions ball because I flex high. Lakini wachezaji wa kileo nyinyi mmezingwa na starehe, mnapenda vio vya kuflash, mkienda mnakaa nne mnakunja na magazeti mnasoma. Hii inakufanyishaje kwamba hata unapoenda kucheza mpira lazima utafikiria oreses. Oreses ni chakula ambacho ni laini kama mayai. Mchezaji hutakiwi kula. Lazima utumie slogans. Slogans inakupusha this way. Huu mpira kale unapovuta pumzi lazima hakikisha pumzi zitokee masikioni kwenye nails. Sema nails. Nails. Okay, sasa unapo include hii style inaitwa players. Katika stand card unapo include, unapo establish hapa unakuwa una hang. Hebu hang. Unapo hang unapata nyonga na mablangata, unapata stop la flanges. Sawa, stop flanges unapo move, unapo include, unapo establish.
Sasa urambe. Uingie mjini ukiwa smart kabisa. Sio unaingia mjini kila mtu ajue wewe ukoje ukoje.
Aha. Shahana.
Vipi leo mbona maguzaguza bwana?
Habari yako?
Iko wapi?
Haipo kwenye begi.
Wewe acha kabegi, akacha kabegi wewe.
Mheshimiwa, naona umeamua kuja katika eneo hili kwa staili tofauti kabisa. Maana kila anayekuja hapa kuja kutoa haja kubwa anakuja na staili yake. Naona umeamua kuja na staili ya futi sasa hivi.
Wewe una adabu bwana wewe.
Wewe mzee usipende kuniambia wewe na adabu. Tena uniambia umekuja na staili ipi?
Wewe unamaanisha mimi nimekuja hapa kujisaidia? Wewe jiangalie wewe.
Harufu yake tunaonekana tayari kashajisaidia.
Harufu wapi kama mdomo kanatoa hako kako?
Haya, umejisaidia wapi?
Nijisaidie mimi?
Maana naona katika shamba yangu mbolea inajaa bila sababu ya msingi, matembele yananenepa, sijui inakuwaje hapa. Sasa nataka unipe utaratibu mmoja. Umepiga kubwa laini ya ghafla au umepiga kubwa ya kujikakamua?
Mtoto huyu jinsi alivyo, kwanza uzuri wake akalia kibao cha mbuzi bwana. Mtoto akalia kibao cha mbuzi bwana, ana vijimbo vyake mwenyewe. Naomba kufuta. Mtoto huyu anakaa mwita. Anakuna nazi mtoto. Mnajua kifo? Mtamsikia kwamba anamtia tumboni. Chizi akiona jalala ujue ametajirika. Kumbe chizi amemzidia. Sasa hiyo nimekaa na mama, nimekaa na baba. Mtoto kaleta samaki kimeiva kichwa, mkia pupatika. Kona leo nimefika. Mungu nipe. Tatu la kidigo hilo.
Uliofanya wewe ni ukaguzi ama uonjezi? Ole wenu nyie mnaodhulumu mali ya maskini lihali mna mabilioni ya shilingi vyumbani. Amini amini nawaambieni, kafa Manzese, mazishi Sinza, mchicha mbichi, mpishi mbishi, kipi kikusikitishacho katika kichwa cha twiga?
Kafa Manzese mapishi chicha. Ndio hivyo, unajua kwa sababu twiga mwenyewe ana vidude viwili kichwani.
Sasa wewe si muonjezi? Muuza duka. Hebu mpe mafuta taa ili aondoe kutu moyoni mwake.
Yaani kwamba sisi hatuna kutu, kwamba tunarahisisha sisi fulani fulani. Vipi ndugu yangu?
Kwani hujasikia hoja yako hiyo? Tulia kwanza.
Kunywa mafuta taa uondoe kutu moyoni mwako.
Sikiliza ndugu yangu, mimi sina kutu. Mimi roho yangu safi.
Wewe si wala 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 wajua wala wala. Sasa mimi nakulisha wale wale.
Karedio kamezagawa zagawa. Kako wapi? Alafu kuna kasuti bwana.
Redio. Bwana mkubwa. Samawani bwana. Aujua karoho kabaya kalishanijia bwana. Unaacha karedio kama hivi mimi naumwa sina kasenti 5.
Wewe unafikiri tumechagua kukaa huku polini na kuiti polini? Kwanza tunaangalia condition.
Mimi nina katatizo kwa kuogopa sindano bwana. Sasa sijui wewe mwenzangu utanishauri vipi?
Kwanza swala la kuchoma choma sindano huku sehemu zenyewe kama huku sisi watu wazima. Mtu anakuchoma sindano huku kwenye mpododo huku. Na wewe unajiheshimu.
Halafu sindano zimekuwa.
Alafu sasa hivi kwanza sindano wengine unachoma unatetemeka, mtu unavimba majipo.
Kweli.
Alafu wakati mwingine unakumbuka mambo yaliyotokea kule wenzetu visiwano.
Hey.
Mtu kukaribi manake ni something like that. Twendi zetu pale pale pajano. Ile jana naulizi bwana Mtango nani alinisakizi bili?
Eh?
Jamani 9,000 kweli jamani 9,100 nauli nazo mimi.
Sasa sika 9,100 kamili kako.
Nakuulizi Mtango wewe yani wewe ukuje na wanawake pale.
Wewe uliniambia nije nao. Wewe si ulinialika.
Nakwambia Mtango.
Sasa mzee we kila siku unaniambia nikuletee watu, nikuletee mimi nisiburudike. Jana nimekuja na kangu.
Nakwambia Mtango. Mchezo kunilundiki bili. Shiki ni ule.
Ulisema hapo yale mapozi hajayaona, ndio maana uje yale problem nayo hakuona.
Mimi kama lati yule pale kama mkopa hapa dukani kemwende hivi.
Kapozi yako angekakatawa yule.
Eh?
Hawezi kukakubali katoto kale, umeona kichwani kamejiremba sana.
Ye kama yule mtoto kama ningemwende hivi.
Kangeogopa, kasingekubali kapozi yako bwana. Kangeogopa kabisa, unafikiri?
Bwana mkubwa, yani bwana mkubwa au unaniwekea mimi majungo?
Sio majungu bwana.
Nakuuliza unaniwekea mimi majungo?
Samawani, hauna kapozi kaziada.
Kwa nisha mwisho.
Usilie. Usilie bwana.
Huyu bubu, wewe huyu haoni huyu. Wale watu wasioona Huyu bubu.
Ni shida.
Ah, wanagombana
Yani nini? Issue nini? Tatizo nini?
Mimi mwenyewe sielewi yani. Kwani tatizo nini hapa?
Oya, sema.
Ah, unagombana naye ni huyu huku.
Ah, huyu.
Mwanangu sikia nikwambie, umeona? Ah, wote walemavu wewe.
Ah, kwa huyu bubu, wewe uone.
Mimi sioni.
Ugomvi wenu wenyewe unakuaganyia hauna sheria.
Oya, hamna mlemavu hapa, mimi sio mlemavu, mimi naongea.
Hamna mlemavu. Ah, wote walemavu.
Oya, sikiza nikwambie. Huyu wala sio kipofu.
Na wewe?
Huyu ni mpumbavu tu. Sikiza nikwambie bwana.
Ah, vipi?
Huyu kachukua nguo zangu mimi kavaa muda wote hapa.
Ah, huyu mimi mwenyewe naona.
Unaona? Sasa hapa mnaita mazinga ombwe au?
Ah, huyu anataka kunichanjia ili amkuite ninyewe mnipige huyu. Mwenyewe anataka kuniuzia vitu eti nguo kilazima.
Wewe nguo zangu mimi ananuka jasho kwa hapa zima wewe Anunui.
Kajaribu nguo afu kununua nui. Sasa kawaida.
Sasa kwa nini wewe unaekti ububu? Kwa nini unaekti ububu?
Sasa ili mimi nisaidie huyu.
Wenyewe nini nyinyi?
Ili mnipige.
Nendeni huko.
Mbona yeye kaekti kipofu?
Oya, sijazoea ugomvi.
Eh, mbona kaekti kipofu?
Kwa nini unaekti kipofu?